Though, okay, nikuulize, umetumiwa fare, umekula fare ya watu wangapi?
Mimi wawili tu.
Mm. Umekula fare nani na nani?
Ah, ilikuwa msee mwingine tu hapo.
Sasa vile iko
So ni ile sasa huyu mtu niliona hakuna vile naweza enda kwa mtu.
Eh.
Siwezi match na yeye. Nikaona juu ameinsist sana na ametuma fare. Tena nikamwambia nimekuwa busy sana sitaweza enda.
Alikuwa anakutumia fare uende wapi?
Ah, hiyo by the hiyo time it's a long story, ilikuwa tu kutoka place nilikuwa Nyandarua to Moyale.
What?
Yeah.
Ilikuwa pesa ngapi?
4K.
4K. Ulibuy nguo mpya?
Hapana.
Hiyo fare inakaa ni tamu.
Hapana.
Eh, hiyo fare 4K.
Hiyo fare ni tamu sana.
Yeah.
Hiyo ni noma. Ushaitu brother uliweze fare akaba akadish.
hii
Eh, waambiwe na ni wapendi.
Wacha kutafute pia eh. As in mi upenda mse mwenye as in hata mi nitamtafuta. Si kila wakati umenikufia sijui nini nini. Ati huu unataka kuniona kila wakati, unanitext kila wakati. Nisiposhika calls zako ni story tena. As in nataka mtu mse mcool. Mse mwenye ako na shughuli zake, as in anafikiria vitu zake, ana focus na future yake, si mi peke yangu.
Yeah, what's up people? This is your boy DJ Dimples Dimpole. Hapa ndani ya Gumzo Sauti Yangu. Na leo topic ya leo by the way ni tofauti sana. Tunataka kujua madem kwa nini wanakulanga fare, na ni ukweli maboys hupeana fare inakuliwa, alafu then ni at which age you are supposed to marry. Haya, side yangu ya right, jiseme jina bro.
James,
Jemo, Esther,
Pia kuna Esther.
Na DJ Benja.
DJ Benja, Judy.
Naitwa Judy.
Haya, Benja, kuna vile dem ashaikula fare yako?
Mi fare imekuliwa.
Aha.
Sasa unajua ukituma hiyo fare unakuanga na expectation mingi. Umetuma fare, unajua sasa hiyo ni sure bet umeingia. Sasa ikifika masaa ingine unaweza umefika wapi? Tunaanza kukuambia wacha nioge nikuje. Masaa ingine bado unauliza umefika wapi sasa? Hashiki simu na blue tick. Sasa hiyo kitu huu ni udhi sana.
Judy, ni kweli mnakulanga fare boys? Judy.
Mi personally sijai kula fare. Lakini ama nikikula fare mi ushow up. Mi sijai kosa kushow up.
Ukula.
I always show up.
Aha.
Ukinitumia fare najua wewe ni mse wa kutoboka, so lazima nita show up.
Walai. Unakubaliana na hiyo Joe?
Hapo naweza kataa juu pia unaweza nitumia fare ikiwa unataka unitumie. Unaona? So unaweza nitumia fare niangalie msee nione msee vile amenitumia fare naweza enda anitumie tena achane na mimi. So anaweza tuma fare na nikule pia.
Though, okay, nikuulize. Umetumiwa fare, umekula fare ya watu wangapi?
Mimi wawili tu.
Mm. Umekula fare nani na nani?
Ah, ilikuwa msee mwingine tu hapo.
sasa vile iko
So ni ile sasa huyu mtu niliona hakuna vile naweza enda kwa mtu.
Eh.
Siwezi match na yeye. Nikaona juu ameinsist sana na ametuma fare. Tena nikamwambia nimekuwa busy sana sitaweza enda.
Alikuwa anakutumia fare uende wapi?
Ah, hiyo by the hiyo time it's a long story, ilikuwa tu kutoka place nilikuwa Nyandarua to Moyale.
What?
Yeah.
Ilikuwa pesa ngapi?
4K.
4K. Ulibuy nguo mpya?
Hapana.
Hiyo fare inakaa ni tamu.
Eh, hiyo fare 4K.
Hapana.
Hiyo fare ni tamu sana.
Yeah.
Hiyo ni noma. Ushaitu brother uliweze fare akaba akadish.
hii. Okay, kitu ya kwanza ile kitu naweza sema kitambo ifike unatuma fare, unatuma fare ni
Eh. Eh. Aha.
eh?
Aha.
Unacheki?
Eh.
So kama nataka kuona silikuja tu kwenye huko.
Aha.
So hapa kusema mtu anakula fare, maybe kuna venye ameambiwa nimekutumia fare ndio ukam juu hivi na hii, so wataki.
Aha. Na hivi. Mm.
So ile kitu mimi naweza sema kwambia maboi, ukituma fare pia mtu akikaa mara ya kwanza juu anakulanga fare mara ya pili, inalingana alikuja mara ya kwanza ile kitu alipatana nayo haikuwa fiti, so anaona tu mara ya pili wacha tu akule hiyo fare.
Eh. Haina uzito. Eh.
Unaona eh?
Eh. Na si basi ungemuuliza mara ya first venye umekaa umeonaje, at least leave a comment pale.
Okay, ile kitu alicomment, wacha nikwambie,
Eh.
Kawaida lazima wa comment vizuri.
Ukishatuma fare mara ya kwanza ufanye kazi mzuri, atasema.
Eh. Eh.
Na pia anaweza fanya kazi mzuri, pia mimi nikose kumpenda.
Eh.
So the next time atatuma fare sitaenda.
Okay, ni kazi gani mzuri unapenda sana wewe?
Unaona unaweza kuta boy akuwe tena ni mtalkative sana, na upendi mtu talkative sana.
Mhm.
Apenda mtu yani mpole, mwenye ongei sana. Tena uone reaction zake na tabia zake haziendanishi na vile ulikuwa unatarajia.
Mhm.
So tumeenda hiyo.
Mhm.
Yani umeangalia tu hivi ukaona, sawa, acha tu nijifanye kwa leo tu, but next time si ata insist niende, sitaenda.
Oh, Esther, Judy.
Nitakula hiyo fare.
Mimi I think before utume fare lazima vibe yako ikuwe imenibamba kwanza ndio niweze kushow up, cause mimi nimesema mi siwezi kuacha utume do na nikose kushow up. So ni lazima vibe yako ikuwe imenibamba, maybe tukichat ama kitu kaa hiyo, so ndio maana nitakam.
Mhm.
But as in vibe yako isiponibamba, mi sitakuja na nitakwambia tu roho safi.
Mhm. Unataka msia kupatia vibe kama gani? Ati wewe ni mrembo, au wewe ni light skin ama
Ah, sitaki ani ati achachishe sana, nataka tu acheze kiyeye kidogo tu.
eh. Mhm.
Eh,
Haya, to guys. Beja. Ni vibe gani ushaipatia demu ukaona hata for real amejipa hapa kabisa kabisa kabisa? Ukapeana vibe mpaka kukula fare alibidi amekaa. Mhm.
Siwezi jiamini hivyo. Siwezi sema ni ukweli, si kitu naweza sema ati hii ni ukweli nilisema hivi akakuja.
Eh. Eh.
Lakini sasa ni ile unajinauo, unajiamini tu. Wewe unacheza kiwewe.
Eh.
Eh? Unacheza kiwewe, unaongea tu vizuri, unampea vibes nini nini nini.
Eh.
Inafika mahali mmekubaliana. Sasa unakuja. Lakini sasa akikwambia utume fare, okay, utatuma, lakini si ati ni kitu unataka. Utatuma tu. Akishow up ni sawa, asipo show up bado inauma.
But let me ask this, eh.
Mwanaume,
Hii story mademu si that is mnasema sijui utume fare utume fare. Ni sawa, yeye ndio namdai. Wachivu mwambie tumia fare yako ukuje nikurejeshe. Takubali.
Yeah, I can. No, ina depend.
Tumia fare yako kama nikurejeshe.
Yeah.
Uh-huh.
Kama unaona kama nimekupenda na nimependa tabia zako. Obvious utaniambia, Esther, leo nataka kumeet. Obvious lazima nitakwambia poa, saa ngapi, na nitatumia fare yangu and I must come. Lakini kama sikupendi, akiamua hakuna vile nitakaa na fare yangu.
Okay, na ukienda na fare yako maybe huo msee akose kurefund back. The next time bado akikuita utaenda.
Ah ah.
Reason?
So unaona hapo atakuwa amenidanganya, nitaona huyu mtu ni mtu wa
No, okay, tuseme like nimekwambia Esther, nataka to meet up place fulani tao. You just come, umekuja. Si pia ulikuanga na craving ya kuniona.
yeah,
Yeah.
Umeniona eh?
interested, nilikuwa interested.
Eh? Eh? So sisi mimi kuna kwenye nilitoka tukapatana tao. Na wewe umetoka kwenye umetoka tukapatana tao. Then umeenda. The next time tuseme tupatane, will you still show up?
Yeah, kama nakupenda.
Kama unanipenda.
Yeah, lazima nitatumia fare yangu.
Judy?
hapo nakubaliana na Esther.
Mm.
Ya show up. Kama vibe yako imenibamba
Lazima.
So ni kumaanisha hawa watu hata kama ni
nitakaa.
Si eti ni pesa tunakosanga, by the way.
madem zetu, hata kama ni madem zetu
Eh.
Oh.
wakiitwa wataenda. Unaona?
Mademu zetu, I like that. Uko na mademu wangapi?
Okay. Si
Zetu, eh? Uko na mademu wa
sisemi niko na wengi, nasema sasa tuseme
Eh,
sema uko na wengi lakini uko na wadogo, wadogo wangapi? Wao wachache ni wangapi?
example huyu ni demu yangu. Unasikia sasa venye anasema hata akitumiwa fare akifurahishwa ataenda.
for example. Eh,
Sasa watu huwezi amini.
Ehe.
unajua wacha nikwambie hapa point ya kwanza.
Ujue anataka nini?
Unajua madem wanakuanga funny in a way. Ukianza kuwa appreciate from the first moment, umeanza tu kumuonyesha ako sawa, kila kitu anafanya iko sawa. Unamuonyesha anaona future, yaani unamuonyesha tu ako sawa kwa kila kitu.
Ako sawa.
Atakuwa tu anataka kujua enyewe ni nini ingine niko nayo na nataka kuijua.
Aha.
Unaona? Sasa so ile vibe usimuonyeshange tu weakness, hata ukijua wachana nayo kwanza. Eh? Kwanza muonyeshe kuna vile ako sawa, ako focused.
Yaani mimi kumkosoa.
Okay, sasa maboys najua amtakangi, amujuangi mademu wanataka kuambiwa nini. Kweli uongo? Mademu wako hapa hivi. Ni vizuri watuambie tunataka kuambiwa hivi ili tushow up kabisa.
Ndio tumande na confidence.
Hey, at least kuwa na confidence.
Unajua utakuja kumwambia hivi.
Ndio hata ukinini usipotee.
Judy, anza kuaddress camera pale hivyo tuambie unataka kuambiwa nini?
Eh, yaani kwa zile relationship ama
Ndio ile kamera pale. Ehe, ndio ile pale, tuambie, chapie.
Mi kile najua mademu atakangi hiyo attention sana. As in, kuna venye pia ukimwonyesha attention sana, umwonyesha umemkufia nini, atabweka na wewe. Atakanga tu pia in some way umwonyeshe hata wewe unaweza nitafuta pia wewe.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Hiyo.
Wewe kwani ni dem? Kwani wewe ni dem?
Hiyo ni ukweli.
Wewe ni dem?
Mimi si dem, lakini mimi ukionyesha unanipenda sana, uko interested sana.
Hello, hello.
Ah, story yako inaendanga ikikatika.
Lakini goja tutafika time yako. Nauliza mademu wanatakanga nini? Eh? Waambiwe na nini wapendi?
Wacha kutafute pia. As in, mi upenda mse mwenye as in hata mi nitamtafuta. Si kila wakati umenikufia sijui nini nini. Ati unataka kuniona kila wakati, unanitext kila wakati. Nisiposhika calls zako ni story tena. As in nataka mtu mse mcool. Mse mwenye ako na shughuli zake, as in anafikiria vitu zake, ana focus na future yake, si mi peke yangu. Hivyo ndio naweza sema.
Haya, chapie. Esther.
Aha. Kama mimi kwangu, unaona kama mimi personal, kuna vile unaweza kama mtu kwangu, nione uchali, yes, umenipenda kabisa, sikatai. But vile kila time unanichat, kila time unanicall, nitashangaa huyu mtu anashindilia aje. Itafika point niangalie hivi nione huyu mtu tumeanza kuboana. Yaani tunaanza, yani ananibo.
Amo bond.
Yeah. So kuna vile unaona kama chali tuseme umekuwa tumekaa tu na wewe, maybe utanijulia vile niko aje. Si saa hiyo utakaa hata kama ni jioni, tutachat, tuongee tuongee. Siku ingine tuseme maybe umekata. Obvious mimi nitakufeel. Si lazima kila time unanicall unanicall tutabu. Lazima utulie tu uone vile sasa acha nione udem kama anaweza nicall. Unaona? So nitaona maybe acha nimcheck pia mimi nione vile yako.
Unapendanga mademu wanakaaje?
Oh, madem, okay, hatuangaliangi ati wanakaa aje. Wewe unajua tu weakness. Kuna vitu utaangalia urembo, by the way, physical appearance ni kitu ya kwanza.
Ehe. Nao wanaweza eh?
Before wanaweza wote wawili.
Wanaweza eh?
Physical appearance,
Hapa iko sawa.
Iko mbele iko sawa.
before approach mtu, before approach mtu lazima uangalie physical appearance ikubambe.
Hapa iko sawa.
Sasa hiyo ingine mkienda
Now you can buy Awoke products on Jumia or any supermarket, Naivas, Carrefour, Mathai. Best quality carpets, best laptop bags, best school bags, mats, utensils, and many more. Remember, Awoki is the best number one Africa retailers and wholesalers.
mkiinteract hivyo, ile mnaongea, unaona ni kama mnaelewana, ana respond, ana cooperate. Hiyo nayo kitu bamba mtu sana. Lakini sasa demu ukijionyesha tena na yeye ulikuwa interested sana, ni kama ulikuwa unangojea ati uchokozwe ndio. Ai, hiyo nayo
Ukipata dem maybe anakukatia, utaingia boki yake. Sema msee amekucrush kabisa, amekucrushia kabisa. Si ndio? Na huyu msee amekupenda, unaweza ingia box yake.
Ai, si ndio. Kwani?
Ah, bisa shakubali.
mimi siwezi, mimi siwezi,
Hai.
Dem wakati hawezi ingia box.
Wacha
siwezi ingia box.
Eh?
nikwambie, at least huo ni dem anajijua. Anajua chenye anataka. So si mtu wa kucheza chini, sijui nataka, sijui alafu anajifanya na anajua anataka.
Ndio anataka.
Anataka.
Kwa hiyo nafikiri huyo dem ndiye akuone aukatie, ameona wangapi?
Ile kitu mbaya, ile haina shida, haina shida. Wewe kitambo mkati umeona wangapi?
Vile utacheza unaona?
Nimeona wengi,
Basi ndio hiyo sasa.
lakini wenye wamecooperate labda ni yeye atakuwa kwa haya, wengine tu ni kuona nimeona.
Hiyo inakuanga acha nikukosea hapo. Unaona kwa dem, vile utatreat dem. Unaona naweza kuwa niko na chali mwingine tena hiyo akama. Vile atanitreat si vile ule ananitreat. Nitaachana na ule na niconcentrate na tuendelee na maisha.
So huwezi aminika, ukipata tena better than me utaenda.
Ni vile utanitreat. Ah ah. Mm-mm. Sasa kama ananitreat poa, nitatulia tu na yeye.
Hiyo ni uongo, huwezi sema mm-mm.
Unaweza.
Ah.
Aki unaweza.
The moment umetoka kwa hiyo umekuja kwangu je, nimekutreat better than yeye, ni kumaanisha hata mwingine akikuja na kutreat better than me, kwenda
Unaweza kuwa una kazi yangu. Unaweza pia
So kwa hivyo atakuwa
utaenda.
una kazi.
anagoja mwenye anamtreat better.
Anangojea mpaka afike mahali
Hapana. Anaweza
Lakini most of the
anataka.
kuwa maybe una kazi.
times ukipata dem ame shift kutoka kwa mse mwingine ni juu huyu mse maybe ameanza kumkosea ama stuff kama hizo.
Yeah. By the way, na dem apendangi vitu mbili. Akikupenda, akiamuka hata hao wengine
Haezi penda.
Are you sure demu hawezi penda vitu mbili?
wakuje. Ah ah, huyo mwingine wa pili apendwi.
Haezi concentrate na vitu mbili.
By the way ni ukweli, huyo mwingine wa pili ni wa kuchezea.
Kuna mwenye mpaka hata itisha fare.
Ni ukweli. Kama mimi nikipenda mtu siwezi kuitisha fare. Kama una fare, nitakaa mtu hivi na yangu.
Hata mi siwezi concentrate na vitu mbili.
Ukweli.
Ukiona nimeshift, nimetoka kwa huyu na shift kwa huyu, ujue wewe kuna vitu unafanya ulianza kufanya hazinibambi.
Yeah. Aki ujue sasa umenibo. Yeah. Na ukiona sikutext sikujulia hali, wewe jua tu.
Ushaikatia chali, ushaikatia chali.
Kuna mahali tumekosea. Sijawahi hiyo.
Ushai crush ya chali.
Hapana. Hiyo inakuwa
Na wewe?
Na mimi
Hiyo mi nayo si
tofauti.
nishai crush ya chali lakini sijai katia msee.
normal.
Ni
Okay.
Unaona tu huyu
mwambie tu.
Ulimwambia direct like for example Dimples, manze kuna venye unaweza, uko sawa.
chali tu ako poa.
Aha, ilifika
Ah, mi sikumwambia hivyo, nilikuwa tu namfanyia tu ma actions kiasi, as in unaona like nataka tu kuchacha eh.
alikuwa na phone.
Zi hakufall, alafu ilifika tu mahali nikamwambia hakufall, alafu the funny thing is huyo msee sasa tuka part ways. Sasa venye akakujanga kunitafuta, sasa venye mimi ananitafuta mimi nilikuwa nisha move on.
Sasa tunakuanga hivyo, huwa hatuko ukitutafuta hiyo nayo hatutakangi hivyo.
Ah, lakini ziliisha akakuja akanitafutanga baadaye, mwenyewe ndio alinitafuta.
Labda alitembea akakosa otherwise akakuja, lakini akipata
Which kind of a guy do you love most? Like unaweza sema this is the kind of a man that I want.
Wow.
Hapo eh?
Maybe what kind of a guy?
Unajua kuna warasta, kuna wase wamebuild, eh? Kuna wase age fulani nafika, msi ako na do, mapenzi. Which kind of a man like unaweza sema hapa nishaweza hapa.
As in, mi hupenda msee mwenye ako focus na anajua kile anataka na life yake. Si okay, nishaijaribu kudate msee tuko the same age na ikuenda poa. Actually nili break up na yeye within one month. Hata one month haikuisha. As in haikuenda poa. So mi napenda wasee mature, wasee wanapenda wanajua kile wanataka na life yao na msee mwenye nikiwa in need, mi si msee wa kuomba do, but nikiwa in need unaweza nitoa toa kwa shimo. Eh, mi napenda msee kaa huyo.
Ai, unaweza kubaliana naye kweli? Ehe, naona kama unataka ku raise point.
Nijue swali ni bamba sana.
Ehe.
Mi nauliza, unajua wewe uko in need, mi nimekusaidia.
Eh.
Wewe unaweza nisaidia nikiwa in need?
Eh, mi naweza kusaidia. By the way, mi by the way kwa machali nimekuwa nao mi nimefanya vitu
Wewe ndio umekuwa kwa sponsor.
sijakuwa nikiwa sponsor but nimewasaidia, as in si kuwasaidia in such, but unaona like kama siku ya birthday yao mi wachali wenye nimekuwa nao nimewanunulia expensive gifts.
Si lazima ikuwe financial. Umekuwa na wengi
Eh, si ni kwa chali yako.
By the way, kuna mse kuna chali nilikuwa na yeye alikuwa anapenda sneakers sana.
Hiyo ni kali. Eh.
Ninunulia sneakers za 5K. For real.
Woo! Akikuwa shaweza.
For real, mi naweza kubuyia as long as unaweza nionyesha pia wewe unaweza kuwa for me wakati nakuhitaji.
Anything that reward.
Pia mi I can do imaginable things. For real.
Let me ask you, eh. Huo chali lenye ulimbuyia sneakers za 5K, yeye kubuyia kitu.
Eh, pia yeye as in naweza sema like manguo most niko nazo, yeye ndio amechange like wardrobe yangu, alikuwa anajaribu kuni azi.
So that means hata hizo umevaa ni alibuy.
sahii bado eh,
But naweza sema kuna venye pia yeye unajua alinipata saa zile tu ndio nimetoka high school, bado sijachanuka. So yeye pia ndio alinisaidia ku uplift.
Aha. Yeye ndiye alikuchanua kimaisha eh?
Eh.
Kuna hiyo point ulikuwa na raise.
Ametulia.
Eh?
Yaani unajua nimetulia juu kuna shida inakuanga na wasichana eh.
Gani?
Unapata moja, unasikia dem anasema ati mi chali mwenye naweza taka wale wa tall, dark and handsome, alafu anaenda pale kwa
Oh my, TDH.
Nyonga.
financially stable. Sasa mimi by the way inakuanga tu advice kwa msichana. Nikisikia tu dem amesema kitu kaa hiyo, mi nitamuuliza, first of all, what do you have? Unataka mtu ashapata, what do you have?
Yeye analeta nini?
Mi nikikwambia tupatane kwa parking, mi nina gari, wewe unakuja mguu, alafu unasema unataka mtu ako na gari.
Mi by the way hata sitaki chali mwenye ananipatia do. Mi nataka chali mwenye
Hiyo ni kali.
Sana.
Hiyo imeweza, hiyo imeweza.
ananisaidia. As in sitaki chali mwenye
Hiyo imeweza.
But then
ananipatia do, nataka chali mwenye anaweza nisaidia kupata do, mwenye anaweza niambia, eh, kuna job fulani hapa, so come. Eh, mi mwenyewe ananisaidia kupata do zangu, ananisaidia kujitegemea. Mi sihitaji iweze kupatiwa do kila wakati.
Okay, tusemee lakini yeye maybe hana hiyo idea ya kusaidia venye utapata do. Wewe kuna venye unaweza kuwa na idea still unaweza msaidia nayo apate do pia. Wewe unataka kusaidiwa,
Si ndio?
yeah, naweza.
wewe utasaidiana. Na kwa nini useme, kwa nini siseme naweza taka chali yenyewe hata si focused, at least tupatane na yeye nimuonyeshe future.
Eh, pia mi naweza msaidia.
Kwa nini mademu unatakanga tu kila time
Ah, unaona?
Eh, ni yao.
mnataka tu focus?
Chalia kuwe tu na future.
Unaona mika kwangu, mi naweza taka hata chali mwenye hana anything.
Ehe.
Tutafute sisi wote pamoja.
Mhm.
Unaona hiyo chali, obviously hata aende apate demu mwingine na huko, hata kama aseme enyewe kuna demu tulianza maisha na yeye. Unaona mimi naweza taka chali mwenye ana anything. Tukianza kutafuta, hata kama utaenda uniache, bora tumetafuta na yeye niko na yangu.
Ndio.
Niende na hapo nikute job. Nitakuja nikwambie hapa hivi kuna job fulani. Unaweza kama mtu ufanye, apate yake nipate yangu. Kama mimi mwenyewe. Unaona kuna chali nilikuanga tu na yeye. Huyu chali yeye alikuwa job, mimi nilikuwa tu job tu. Hii tu ya kuajiliwa yenye inaajiriwa na serikali. Unaona ile time alikuwa yeah.
Kwa ni askari. Ni askari eh?
Yeah.
Nimesense tu.
Alikuwa na by the alikuwa by the tulimitingi tu church.
Eh, majege. Eh.
Alikuwa na nili support na lent, unaona.
Eh. Eh. Mhm.
So mi in the moment mi nimeenda kwa kununua nguo.
Mhm.
Nimeenda nimepata jumper fulani, hata kama ni boxer, so obvious utajua size yake.
Mm. Mhm.
Ama t-shirt hivyo. Lazima nitaenda nimappreciate, nimenunua yangu, lazima nitambaia yake. Lazima hiyo no, mi nakuanga that way.
Lakini sasa mliachana.
Sasa ni ile nilihama huko nikangoja, alitaka nioe na hiyo time sikuwa ready kuolewa.
But sasa mliachana.
Si nilimwacha juu sikuwa nataka kuolewa.
So kwa hivyo uko na yeye. Kwa hivyo mwenye anakudate ajue wewe ni ex ya polisi.
Yeah, juu nilikata.
Risasi inaweza tembea anytime.
Hapana. Ah, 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 ah.
Eh.
Ni ile tu hiyo time. Ah, ah.
In any case anaweza wekwa ndani.
Hapana.
Eh.
Ah, ah, ni ile tu ukiachana na mtu, unaona?
Mtu unajua unaweza weka maboys uoga wewe bwana.
No. Hapana.
Kama kwa shida.
Unaona the moment mimi nimeachana na mtu, hakuna vile nitakaa back.
Lakini sasa hatujui kama yeye bado
Ikiisha nimeisha.
Yeah.
anakufuata.
Haezi.
Naweza kuwa naangalia yeye mahali huko nani uko na yeye.
Hapana, hata alioa. The moment yeye alikuwa ready kuoa.
Mm.
The moment ameona mimi sitaki kuolewa by that age, akaoa.
Mhm.
Akamwambia ni sawa, let's just be friends.
Haya, mwenye atapata na huyo jue ni ex ya polisi sana huko.
Jue, bibi ya polisi bado ni polisi.
Eh, uongo.
Hakuna.
Haya. Like guys, which kind of a lady do you like most? Tunaanza na yeye.
Kitu ya kwanza tu, dem kuwe tu amejibeba. Juu kuna vile
Amejibeba, kujibebaji na gari na motorbike na wheelbarrow.
sijibeba na gari. Ye mwenyewe kwanza jiheshimu.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Kuna kujiheshimu. Hiyo mambo ya kutumiwa fare, sijui nini. Unatumiwa fare ndio uende utumiwe pia.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
At least unaonyesha tu
Mhm.
Sijui naweza weka hiyo kitu aje, but respect yourself.
Mimi Kenya naweza sema
Hiyo ndio kitu tu naweza sema.
Benja, nikuulize, mnasemanga sijui ati ma DJ wanakuanga maumanizer sana. Ni ukweli? Eh?
tunasikiaga hivyo hata sisi.
Ni ukweli?
Yeah.
Hata mimi nikusikia nasikianga hivyo.
Obvious ile time ako kwa club, anaona huyu demu amekatia, amesema unaweza nipea tu namba. Ameenda amepata mwingine.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
The moment tu anaenda kila place kila place anapata demu new new.
Mhm.
Obvious ataona huyu amkufia, ataenda aone pia mwingine. But kuna wenye ujicontrol.
Mhm.
Ataona yes, huyu ni mrembo dem, but I have my own.
Mhm.
I have mine.
Mhm. Mhm.
So hata kama acha tu nifunge tu macho.
Mhm. Mhm.
But kuna wengine lazima apite na kila kitu.
Mhm. Eh. Alafu then mnasema warasta wanapenda wanawake sana. Ni kweli?
Kila dread iko na dem.
Iko na nini? Okay, issue inakuanga ya nini ya madredi?
I had that.
Eh?
Yeah, kila dread moja ina represent dem.
Ah, tuseme tu ni most of you mnakuanga hivyo, but si kila mtu. Mimi nimepata na wengine wenye ni wazuri.
Eh.
Eh?
Eh.
They are faithful to their girlfriends.
Okay.
Kama mimi ni mfaithful.
Eh, so
Hata mimi.
Mimi ni mrasta.
So mi naweza sema tu ni kupenda hiyo hairstyle.
Eh?
So si lazima tikwe, but tunaweza sema tu like most of you mnakuanga tu hivyo, so ndio maana iko associated hivyo.
Yaani tunakuanga yani wahanki yani.
Ni kama venye tu light skin huoneangwa.
But mi niko na swali moja. Mi niko na swali moja nilisikia.
Eh.
Ati kama boy amepata anapenda dem mmoja.
Mm.
Au wengine hata wakuje nyuma hawapendi.
Mhm. Mhm.
Yeye tu amependa dem mmoja. Au wengine tu ni kutumia. Is it that true? Ni ukweli?
Hiyo discussion tutaenda nayo next time. Remember to subscribe this channel ya DJ Dimples Dimpole. Alright? Na hii ni sauti yangu. Tulikuwa na gumzo leo ya watu kukula mafea. Which kind of a girl you want? Umesikia venye huwa amekula fea watu wangapi? Na pia umesikia ni ex ya nani?
Polisi.
Mambo ya tall, dark and handsome.
Police.
Mambo ya ma TDH.
Sisi ndio tuko.
Ehe.
Hakuna wengine.
Mtukubali sisi.
Ehe.
Nikisema tupatane kwa parking,
Either tola ama daka, lakini financially
Eh.
usitembee,
Ukuwe na gari yako.
Ehe.
usitembee.
Tukipata kwa hivyo demu akisema ati
Kila mtu
financially majuu.
nataka pia mimi mtu anaweza. Kwa hivyo ukimwambia paki na yeye akuje pia na yake.
akuwe klasi yake.
Eh.
Kama ni mguu mpatane kwa stage ya matatu.
Asema naleta nini kwa meza? Si kuleta tu nini.
Eh. It's getting hot. Till we meet next time, this is your boy DJ Dimples Dimpole. Usitoke hapo. Au vipi? Au sio? Tuseme sauti hii ni sauti ya nani? Hii ni sauti yangu.
To get more of these videos, just subscribe on YouTube on DJ Dimples Dimpole. Share, like, and comment. It's free.